Alafu mtaniambia mmepaona kwa macho. Biblia inasema mtu ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Au maneno yana mwangi wa kutoka mwanzo. Lakini Mtume Paulo katika fungu hili la Waefeso 5:31 na 32 na 33 anasema, anaongezea anasema siri hiyo ni nini? Ni kubwa. Siri ya ndoa ni nini? Ni kubwa. Ili uijue siri ya ndoa ni kubwa. Ndoa ni ya watu wawili waliopatana. Sasa naomba tu nikwambie kabla sijashuka kuwaunganisha hawa marafiki, kuna wimbi mzee wa kanisa limekuja, matumizi ya mitandao ya kijamii na vyombo vya kidijitali vimehafifisha mgusano wa wanandoa. Kuna wanandoa wako chumba kimoja lakini wanatumiana message ndani ya chumba. Wamegombana, hawaongei, alafu wanatumiana message. Mtoto anaumwa, peleka hospitali. Sukari imeisha, mimi sio Mtibwa. Wako ndani ya chumba hiki. Ndoa za kileo. Kama kwenye ndoa yenu mnakaa chumbani, watu wako chumbani, kitanda hiki, huyu kageukia ukutani, huyu kageukia mashariki, utafikiri anaona maono. Alafu kila mtu yuko busy na nini? Anacheka, lakini hacheki na huyu aliyeko hapa. Yuko tu. Anacheka naye yuko Ulaya, yuko Afrika Kusini. Huyu aliye naye chumbani hafanyi nini? Ndoa, cheka na uliye naye. Furahia aliye na wewe. Leo hii watu wako, nilifika kwenye sebule moja nikakuta familia, baba yuko busy na laptop yake, mama yuko busy na simu, watoto wako busy na katuni. Sebule hii, lakini hawana umoja. Ni janga kwenye ndoa. Hata kama unafanya kazi, niwaambie hivi, ndoa hakuna mtu aliyeolewa na nyumba wala na gari. Huyu mke amekufuata wewe, Elias, umeelewa? Mpe muda wako. Fika muda, weka kompyuta mbali, weka laptop, weka simu, kaa na Edita uso kwa uso. Ndio ndoa. Kuna wanaume hapa, mke wao yuko nyumbani amekungoja kwa hamu. Kwa hamu, ana hamu na wewe. Unakuja huko huko juu juu, umebeba magazeti, umebeba mafaili, umebeba laptop, umebeba simu mpaka chumbani. Mpaka chumbani. Mke anakuambia, "Mume wangu za kazi." Subiri kidogo, haija balance. Kama haikubalance huko, ije kubalansia hapa kweli. Mwambie mwenzako ni wewe nini? Sio yeye. Nataka niwatie moyo wanandoa. Simu zisichukue nafasi ya mapenzi. Fika mahali zima simu, na kama kuna kitu kizuri katika ndoa, piga story na mke wako. Kuna kile pombo nilirusha nikawaambia watu wengi hawaongei kwenye ndoa, hawacheki. Nikawaambia ukiona gari inapita, si ndio? Alafu mume anaendesha, alafu kwa amekaa mwanamke amemgeukia hivi mpaka amemwekea miguu hivi, wanaongea, wanagonga, wanacheka, wanapiga story, ujue huyo sio mke wake. Yaani wanacheka huko anaendesha, wanapiga story, huyo sio mke wake. Ila ukiona sema ehe, mtu anaendesha gari amenuna, utafikiri mkaguzi wa TANROADS. Huko nako amekaa mwanamke amefunga kilemba, utafikiri mganga wa kienyeji. Hawaangaliani, hawana story, hawacheki, hawataniani. Huyo sasa ndio nani? Ndio mke wake sasa. Niwatie moyo, cheka na mme wako, cheka na mke wako. Weka simu kando, na kama mnaangalia simu basi muangalie simu hii. Wote mfurahie hicho kibonzo wote. Mzee wa kanisa, siku hizi huwezi ukashughulikia mzozo wa ndoa bila kusikia neno simu. Simu. Simu ndiye shetani wa ndoa yenu.